Gitega ni Burundi, na ni huko nilikuwa mchungaji wa kanisa limoja kule Burundi inaitwa Siloam. Tulikuwa tukifanya maemisho za Kikristo kwenye redio ya Burundi. Alafu Mungu akasema imetosha mimi kukaa Burundi, akaniambia nikuje Baraka. Nikamwambia mimi sitaenda Baraka kwa kuwa si hawahi fika Baraka. Nilizaliwa Uvira, nikakomalia Uvira, nikaenda soma Bukavu, nikatoka Bukavu, nilikuwa nafika tu Ubembe fasi panaitwa Mboko kwa Muyomba, lakini Baraka nilikuwa bado kufika. Wakati moja Monseigneur Akuluilangi akanisaidia bourse, nilikuwa kwa masomo première licence na deuxième licence, alinisaidia mzee yule, Mungu ambariki sana. Kanisa la Methodiste nashukuru, mumenisomesha mkanikomalisha na mpaka nikafika hapa. Nilipomaliza masomo nikaja mwaka 1990, alafu nikaenda Gitega nikafanya miaka 16 kule, nikabarikiwa mchungaji mwaka wa 1995, 1995, okay, Burundi. Alafu ilipofika 2006 Mungu akaniambia imetosha, toka Burundi. Nikamwambia niende wapi? Akaniambia uende Baraka. Nikamwambia sijui Baraka, sitaenda. Usiku nikaona mtu amekuja ananitobokea mlugha ya Kifaransa, kwa nini unakatala kwenda Baraka? Nikamwambia Baraka sipajui, huku ninatumika, niko na mshahara wangu, sijui kama Baraka nitapata kazi ya mshahara. Akaniambia kubali kwanza, yangine utayapata kule. Sasa nilikuwa kuiye Bukavu, wakaniambia kwamba kuko watu wanahitaji kufungua masomo chuo kikuu hapa Baraka, utakubali kwenda ukisimamia? Nikamwambia nitawajibu tena. Ndio kwenye Mungu alikuwa ananiambia kubali. Nikaja hapa sijue mtu yoyote, ilikuwa tu watu walinisaidia saidia, na nikaanza kanisa polepole. Matatizo sana, nilipata shida nyingi, nilikuwa tu nikimwambia Mungu, wewe mwenyewe uliniambia nenda Baraka, na tukawa na wakubwa wanatoka Bukavu. Miaka miwili baadaye mimi nikainuliwa, nikawa sasa mkuu wa chuo kikuu. Walikuwa nasema wewe hutaweza, hutafaa chochote, lakini mpaka leo ninakuwa na miaka mingi sana pale. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Na nilifika Baraka niko pasteur. Mu 2014 nikabarikiwa kuwa reverend, na 2022 nikabarikiwa kuwa askofu wa makanisa mengi, hapana yangu tu. Bwana asifiwe. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, naye atakuwa mwaminifu kwako. Amena.
Amen.
Na leo amenituma mara kwa mara mahubiri yangu mimi na kwa nabii, kwa kuwa mimi ni mtume.
Hata kama niko kwetu nimetumwa na chenye Mungu ananiambia niseme ni hicho ninakuja kusema. Tusome kwanza katika Zaburi, mtu mmoja anisomee
Zaburi
ile ile yetu tu, uanze mwanzo umalize.
ndio
124 verse ya kwanza hadi 8. Ni nani kwa nasoma?
ni mimi hapa.
Asante.
Aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, hapo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Hapo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana aliyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ebe kolo nachona msao wa Kongo. Nitende. Asante. Hii unabii wala hichi kitabu cha Zaburi 124. Mungu ameniambia nendo ambie taifa langu ajili ya nchi ya Kongo na nchi ya Ubembe. Amen. Nchi yetu ya Kongo, wa ndugu zangu, ni nchi sijui, inawezekana Mungu kwa kuumba alianzia Kongo. Amena.
Amen, amen.
Je, mnaijua Kongo? Mungu ametengeneza Kongo mpaka wageni walipokuja Kongo wakasema basi hatujawahi kuona nchi kama hii. Walipogawana gawana mambo yao kufika nchi zote, maana yake nini eh? Mtandao wote wa Fleuve Congo ikawashinda kuigawagawa vipande vipande. Wakasema hii tambarare yote, hii mahali yote tuiache hivyo, itakuwa mahali kwetu sisi wazungu wao tunakuja tunagabulana gabulana, kwa kuwa kuna mali hatujui tutachia nani fasi. Amena. Walikuta kila fasi, kila territoire kuna wenyeji na utajiri mwingi, na kila fasi utajiri. Na wakasema hawa watu tukiwatia umoja watakuwa taifa kubwa, itakuwa dola kubwa. Tujaribu kuwatenganisha tenganisha ili tukija kuchukua mali wanagongana wao kwa wao na tunabeba. Hiyo ndio habari ya Kongo. Na ndio maana mpaka leo matatizo haiishi. Hichi kitabu kwanza ni Kongo, pili ni Ubembe. Amena. Ndio pia nasema Kongo inasema isingalikuwa Mungu, Kongo leo tungalikuwa wapi? Na bado haijamalizika. Huku kwetu ndio tungesema tungekuwa wapi? Tungali tunasema Kongo kungali Goma kuna matatizo, Ituri kuna matatizo, Bukavu. Maana kungali matatizo. Sisi huku ndio tungali. Bwana asifiwe. Sasa ninapenda muelewe kwa kitu kimoja. Hapa sijui kama mshakaona drapo ya Kongo. Niliona wengi wametabiri juu ya drapo ya Kongo. Tuielewe kwanza. Bwana asifiwe. Tuelewe kwanza yaliyomo na yatakayokuja. Ni hivyo tumeambiliwa. Tumshukuru Mungu kwa yaliyopita, tunayoishi leo na yatakayokuja. Kongo ndio hii.
Amen.
Bwana asifiwe. Chukueni kwanza hii drapo niwaeleze.
Amen.
Bwana asifiwe. Sina watu hata wawili hapa warefu. Warefu mchomo alafu tuieleze.
Kwa kuwa tuelewe kwa nini Kongo inalia kila leo. Isingalikuwa mnageuza. Isingalikuwa Mungu, sisi kama hatujui tufanye je.
Mpaka hapo bado.
Kila leo. Kaa vizuri, sijui hivyo. Watu mkali hivi, kaeni hivi. Hivi. Sijui. Kwenye drapeau yetu. Tatu tu. Aha. Kuna jaune. Jaune, si mnaona nyota iko na jaune na vingi. Rangi gani ina domine? Enye bon, tuanze tafsiri kila rangi. Na mtaona na kila rangi na matokeo yake. Bwana asifiwe. Hii Kongo inasema isingalikuwa Mungu. Kama leo tumeangamia sie peke tumejiloga wenyewe. Tunaanza na rangi ya blue. Tuanze blue. Mnaiona blue? Ndio hii. Hii. Sasa hiyo blue mnaweza sema inamaanisha nini? Bleu. Bleu. Si unaona huko juu kuna nini? Inataka blue? Hii blue inamaanisha Mungu. Mungu? Yaani mbingu. Yaani ba mama mwe mko na makanzu ya bleu, muniambie kwa tafsiri. Kambwele kenu kanzu cha bleu cha tenda. Ine nani motenda yenu ya tenda ya bleu. Benu na bleu atende lukalo ya ya bleu. Ya tenda vile. Hakuna. Blue ni Mungu. Blue ni mbingu. Blue haya mambo tu. Mbingu tuseme mbingu sawa. Na Mungu hapa kwanza. Hii blue inamaanisha kwanza nchi ya Kongo ni nchi ina baraka za kimungu. Bwana asifiwe. Ni nchi ina unabii wa Mungu. Ni nchi yenye ukiangalia hata mbingu, mbingu haiko mbingu na mawingu? Mawingu haina mwisho. Hata niwe hapa na mbingu na dunia nzima inaona mawingu. Yaani nchi ya Kongo hii ni nchi yenye imetolewa ajili ya ulimwengu mzima.
Mzima.
Ndio blue. Amen.
Amen.
Ndio blue. Mungu, baraka za Mungu, manake utukufu wa Mungu. Hiyo utukufu wa Mungu hii inatia ndani vyote. Na utajiri wenye Mungu alitia hapa katika ardhi ya Kongo inaleta, inapatia Mungu utukufu. Na milima aliyotia katika ardhi ya Kongo inapatia Mungu utukufu. Kila chochote Mungu alichoumba akatia katika Kongo kinampatia Mungu utukufu. Kwa kuwa hata ulimwengu mzima inajiuliza, Mungu amefanyizia Kongo hivi kwa nini? Watu wote wanajiswali wakiona utajiri wa pesa, wa mali ya chini, wakiona tambarare tuko nayo, wakiona milima, miti, bahari, mitoni, hata makabila. Kongo tuna makabila ngapi? 450? Sasa ujimagine na nyongeze juu. Hiyo 450 inasema malugha karibu ya dunia nzima. Unaona hapa kwetu Sud Kivu tunasema lugha za Burundi, tunasema lugha za Rwanda, tunasema hata lugha ya Tanzania, Na sawa nyingine wapi? Kila frontiere wana malugha ya wengine wa frontiere wa nchi zingine. Sasa na tunasema hata lugha za fasi zingine. Yaani Mungu amejitilia hapa Kongo utajiri wake wote. Iwe utajiri wa minerais, iwe utajiri wa mimea, iwe utajiri wa udongo, iwe utajiri wa maji, iwe utajiri wa mitoni. Chochote unachohitaji duniani unakitafutia wapi? Kongo.
Ndio maana blue inamaanisha utukufu wa Mungu. Ulimwengu mzima inaona hii anga, si mnaona mbingu, hii inaonekana hii blue dunia mzima, sio hii blue ya mtu mmoja. Ndio maana mna Kongo kabisa ina utukufu wa Mungu. Ulikuwa unajua hiyo blue umeonaona. Lakini kuna president mmoja alitaka kuiharibu, anaitwa Mobutu. Alikamata hii blue akatoa kati ya vert vyake vyake. Lakini tangu Belge blue ilikuwaiko. Mwenye alitoa blue ni nani? Mobutu, baada ya kubeba nchi kuzimu. Nyota. Amen. Nyota. Nyota si ufalme. Sasa nyota iliangazia wa majusi. Nyota kwa kawaida ni vision, ni maono. Nyota maana yake unapoona nyota inakupatia alama kusema hii nyota inakutafsiria kitu fulani kiko mahali fulani, na inaeleza pia ufalme, mfalme. Sasa tuone sasa huyu nyota huyu anaangazia ulimwengu habari za hii nchi kwenye kuna huu mraba unaopita. Hii nyota ni mtu, ni kiongozi, ni mwenye ana maono, anapaswa aambie, aongazie watu maono ya destiny nini?
Hatima.
Ya Kongo. Maana mwenye yuko hapa anapaswa aelezee ulimwengu mzima, Kongo ninayoongoza ni Kongo tajiri, ni Kongo yenye uwezo, ni Kongo inapendwa na Mungu. Yeye atafsirie watu Kongo ni nini. Mnanielewa?
Ndio.
Nyota inapatia mwangaza. Si mnaona wakati Yesu alizaliwa, Wamajusi wameona nyota, wakaelewa hii nyota ni ya mfalme, kumezaliwa mfalme atakayeokoa ulimwengu mzima, wakapewa habari zote. Na ni hivyo hivyo Kongo, nyota hii inatafsiri kwa kila mtu. Nchi hii ni nchi gani? Sasa wewe ni mfalme unayechukua hii nyota sema utawala. Kwanza ni nyota ya jaune. Kwani nini jaune? Haikuwa hata nyingine rangi. Nani anaweza sema? Jaune ni utajiri. Amen. Amen. Yaani mfalme wa Kongo ana nyota ya utajiri, anaongoza nchi ya utajiri, na anapaswa aelezee watu nchi yangu ni ya utajiri, aisimamie na ielekeze kwenye utajiri. Amen. Hata wakati wa Belge, drapeau ya kwanza ilikuwa blue na utajiri, blue mwa nguvu sana. Ilikuwa napenda kusema nini, nilisoma fasi fulani. Inasema kwamba wakati wa Belge walikuwa hatuja kuwa Kongo independent, walikuwa wanaita drapeau ile blue yote walikuwa wanaita ni giza la Afrika, na ile nyota walitia katikati, yaani katika Afrika kunatoka nyota. Mkiona drapeau ya kwanza ya Kongo, yaani wao walisema Afrika kuna giza, lakini nyota inaonekana Afrika iko Kongo. Nyota ya utajiri, nyota ya ufalme, nyota ya mamlaka. Bwana asifiwe. Inasikilika ndio mwingira yongene ano atonde amolocha buchunde itenda ano atonde elete mtomolocha mtungila. Unaona hapa kuna kuja rangi mbili. Sasa rangi inaitawala pale ni rangi gani? Hiki mraba nyekundu tena kubwa. Rangi ndogo ile ya jaune ni ndogo, eh? Nyekundu inazungukwa na jaune. Nimesikiliza Wakongomani wanasema hii inaonekana kweli ni damu na ile jaune ni utajiri. Sasa mbona damu ni nyingi kushinda utajiri? Kila mara tunapandisha nchi yetu, tunaipandisha damu iwe nyingi kushinda utajiri. Esi inaeleweka?
Londa. Mwababa. Kemo ono mumwe murabe bile. Tote nemshitali ange mkaba. Mkaba watu ule manga iyema mkaba wa joni. Na ito ola ole mshi. Na tocha bakongomani tane ola ole mshi wa bakongomani ba ule. Mbona ole manga? Na otomweta kila lusuku. Amena. Kama tumwete kila lusuku ono mshi. Eske tumutenda uwe ilile ange ukilile. Kila lusuku twaete. Yetu esiri. Twalola esi onu mtoto motolo teno nile mwami wa eno esi ya mshimanga. Omusuku. Haleluya. Itome tatona hona kama ola mshi ele haki. Twalwilo kabe chu benyewe. Bajongwalo tuchimbere. Batu be ela milaba amushi. Nimewa endibo ole mshi wi engelecha bandu ko chetu ba ule indo ole mshi wi toloka. Watu mshi oso eso eso aso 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 aso. Bino Mungu atenda bi. Itango motochi. Tobwele Mungu uyo ola mlabo kelelele. Ange umatu ibwe. Oshi ombolo na mlaba be. Amina. Haleluya. Mlaba maha. Mlaba maha. Waomba mlaba ma. Imlaba wa itata. Alembe. Woo. Tutangolo. Tutangolo enu nenyo. Nile na inge. Sasa ono mwami ono. Akabasha kweli bino bya eke ibe amlaba walembe yano kwama. Obasha bibi. Obasha bibi. Lumakaba. Ba itenda mtondo soto ete ole mtondo molombola omwilombola au mwenyewe. Ango molombolwa n'abachungu. Amen. Belu nabii mutenda bibi. Isireme atenda tunajenga juu ya nini? Unabii, agano na umoja. Tuna agano ya ufalme, ufalme wa amani. Mfalme ataongozwa na nani? Kaumba etwa lakano. Mungu wetu abecha pungu. Ombe ababondo, ombe Ibrahimu, ombe Isaka, ombe Yakobo, ombe ababembe, ombe ababondo. Ona tunyakila itu ese mabo oma basombani netu. Ona to mwami ushilombole eno ese bio ondake. Itenda mwami Mungu wamo onda be imya elemo ochu. Ono wetu tete Mungu aelelewe. Lumkala ubura Mungu obe esi eno lombola eyo obe mwami wa eno esi. Au nine jangini. Mukere au nine Daudi nake. Daudi nake au nine bi. A Mungu wane. Mbe niyo yengelo obe lubunga. Daudi nake aitile mauno mangine. Niyo yengele lubunga. Mungu anambora naungwa moyo mauno lakini ubule mtu abita. Ubu muita bita manga. Ulya mlaba watu ula ulya tauna yenga lubunga. Leka obe mwana wake mwana bene. Sulemani yono kabela yenge. Na Sulemani bichanga byalo ola biyenga lubunga. Anabwela bi. Tata tayengire lubunga lumka ibili na bita na basombani nake. Mungu anamatelecha alinda basombani nake bosa na bea chini ya miguu yake. Haleluya.
Bino nishina alembe. Nileshie. Aha. Itenda bi. Mungu atobwela to ete. Mkutano wa yanya kulewe. Wibole makole tata makole watu aterita makole ibitu yabo iti. Sasa atubwela na bingi bimo ochu. Bya bingi bimo ochu vile vile. Ono mlaba watu ola ono osakiwe. Bwana asifiwe. Yatakao kuja, Mungu anasema huu mraba nyekundu inaangamiza nchi ya Kongo sana, kila mara vita. Rais wetu anajikaza kutafuta vifaa, lakini ba Francais, ba wale wote wazungu, hata wa Amerika wote wanakuja. Ndio maana wamenenepesha mraba, waendelee kuja kuua ua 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 ua, wabebe utajiri. Rais wetu anajikaza, anaambia Mungu, chukua nchi Mungu. Mungu anamwambia ndio, nasikia maombi yako mwanangu, akipangali mraba mwekundu. Piga vita kwanza vitoke. Itome Mungu aenda atokabila jeshi. Abitu bana nawe to raisi akwacha bitu bana baye mbitu. Lumkaba kwatele ba Mungu waitanine babo bana. Ono mlaba huu bastope. Sasa tabana stopo mlaba kama vetu itwa ikelera igeta maundo. Bwana sifiwe. Musa na Yoshua. Musa na Yoshua. Yoshua anaenda kwenye vita, Musa anabaki kwenye maombi. Ni Musa? Musa? Sawa? Musa tuko jioni msilobalo mabasi. Musa yeye anapoinua mikono, Yoshua kwenye vita anashinda. Musa anapochoka, Yoshua anapigwa. Ma ulama waloewa ati aibusa. Mayo walo uimani lose kavivira. Bwimuneno mweku bai. Bana bana betu bai. Bai wa makara na mwene ombe. Lumka eno eno etu atu ula eno ewe. Oche bwami bwa boshibe mwami ale ano eno ashima na amo lendwa na ba utatu utakatifu abe mwami oshilombolo na mwene ombe ieta bionda ke ombe. Sasa nashitenda nitangomulo jali mukunda Mungu. Bange bake bange babi. Sijui labda nimesema lugha mbinguni sana. Ningerudi duniani eh? Mwende pole pole ndugu zangu. Ili lugha. Haleluya. Munaona hizi bendera mbili ziko tofauti, sawa? Sasa hii ndio bendera ya leo. Maisha ya Kongo leo ya damu yenye ishi na utajiri wa mdogo. Na tuna ufalme wa utajiri wa John. Lakini tazama, bande rouge ina meza. Lakini Mungu anasema hivi. Mimi Mungu napenda msimamishe hii damu ili tutie mraba mweupe kwenye damu ipo, tutie amani. Bwana asifiwe. Sasa mnaona nimejaribu kufanya fanya vyangu vyangu. Huyu mfalme anazungukwa na nyota zingine tatu. Nyota nyeupe ile mimi naziita utatu utakatifu. Awe mfalme anayeongozwa na Mungu na anakwasa vision, anaonesha watu vision ya nchi. Anasema mimi ninaongozwa na Mungu. Alafu huyu Mungu utatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu inamwambia ongoza nchi katika amani na utajiri na utukufu wa Mungu uonekane ulimwengu mzima. Kama umeelewa mpige basi ama.
Amen.
Amena.
Amen.
Mnanielewa? Kwenye Mungu anataka tufike na anapenda kutumikishe wewe. Sasa tufanye haraka sana, kwa kuwa huyu mfalme anatafutiwa na Mungu. Mfalme wa leo analindwa na Mungu ili apigane vita. Bwana asifiwe. Ifu muombee mfalme wa leo ashinde vita, kwa kuwa amepewa kazi yeye ya kupigana vita. Hiyo kama vile Daudi. Sasa kuna mtoto atazaliwa kama ashazaliwa, kuna mwingine atakuja baadaye, yeye atakuta vita, Mungu amemaliza vita, kama ni yeye ndio sijui. Alafu nchi inakuwa nyeupe na utajiri, labda hapa ni kunenepesha na utukufu wa Mungu. Lakini mfalme huyu amezungukwa na nyota tatu. Sasa siku zijazo tutafanya tuambie Mungu atoshe huyu mfalme hapa, amtie hapa katikati, amtie mule, aitwe mfalme wa amani, anayetumika na nguvu za Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Alafu watu wote watakuja. Yaani mmeelewa hii zangu? Mmeelewa? Ina tafsiri maunabii zenu ni motocha binu binalocha byonse bimumotenda bile mmo utamoja ola. Amen. Bwana asifiwe. Sasa tutafikaje kwa hii drapo nyeupe? Tutafikaje kwa yule mfalme pale? Mungu ametuambia tufanye sifa, tumshukuru, anatimiza. Niwaambie siri za kushukuru Mungu zimoja. Daimushi aleli yenosi. Anuhili yao. Na wala lakini shitusi ngashaudisi. Faida baba tusome. Sasa unajua kwa nini Mungu ametuambia tusifu? Kwa nini Mungu ametuambia tushukuru? Kwa nini? Tunaposoma ile Zaburi ya 124 inaonyesha Kongo ilikuwa matatizo. Sasa Mungu ndio anafanya ishara. Nitawaambia wakati hawa jamaa walifika Bukavu, mimi nilikutania Uvira, ilikuwa hatari. Tuliona wajeshi wametoka Bukavu na wenyewe tulikuwa nao Uvira wote kwenda kupoa. Sasa kilichotusaidia, Mungu abariki gouverneur, vice gouverneur Jean-Jacques. Jean-Jacques alifunuliwa na Mungu, sijui labda gani. Alikuja akaambia jeshi letu aseme, ninyi nendeni mwende muangojelee kule, msingoje. Kweli wale wa jamaa walipokuja walikuja na pepo, pepo ya kutisha, pepo ya woga. Lakini wa vijana wetu walipoenda kule, nilisikia siku moja kulikuwa kikao ya security, sijui kama Kareni kama nani, baba mmoja hivi mwa wabembe wa ndugu zetu, akasema hawa vijana walipokuja na ile pepo zao, unasikia, sisi tuliangalia, kumbe walikuwa wanakuja na nguvu za giza. Wale wa vijana wale wa Bukavu wale walikuja na nguvu za giza. Sikumbuke tu jina ule baba, kama Remi ndio akasema murenyo mwa maire de la ville, hawa watu hawa tulipoona vyenye wanakuja na nguvu zetu, na sisi tukatia kwanza chini ya mamlaka nguvu zao. Hapa hapana, kwanza dududu, nguvu zao kwanza tukazikanyaga, tukazimaliza, na drone zao hazikuwa tena zinaona watu, zinakuja zinapiga wengine, sisi hawatuoni. Ile ilikuwa kitu kikubwa kenye Mungu alifanya.
Ni hata Kinshasa ilitetemeka. Hata Kinshasa ilitetemeka, basi c'est fini. Mais kitendo ke Mungu amefanya Uvira, Mungu akubariki mama, kilipatia Kinshasa tena nguvu. Si unaona? Kilipatia Kinshasa nguvu kwa kuwa haina. Bwana asifiwe.
Amina.
Wana wa Bwana walipofika Bukavu, hii yote ilitetemeka kweli kweli. Sasa ilibidi wenye wako na utatu wana promise waende waingie katika front, wakaleta ushindi. Sasa tunataka kwa shukrani wasomee kitu kimoja kenye mambo matatu, faida ya tatu zetu tutatumikisha leo. Sawa, tutatumikisha leo ili kile kitu tukitoa. Tuliambia Mungu kwamba tuna mambo yote ile slogan yetu sasa tunaabudu, eh? Mambo yote yako chini
Ya miguu yako.
Très bien. Na sisi tutaambia hii bande hii kwa kuwa tuna ahadi iwe chini ya miguu, itoke nchi mzima. Leo nilipokuwa nikiandaa hii mahubiri, Mungu alinifunua Kongo mzima kuna wingu la giza. Alafu nikaona Mungu ametuma ndio upepo, pepo ikapiga ile wingu yote ikatoka. Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.
Maana nini? Maombi tutakayofanya leo ni kurekoma, ni kuambia hii bande rouge chini ya miguu ya Mungu we, na itoke Kongo nzima.
Amina.
Juu vision iliyopata ilikuwa ya Kongo nzima, haikuwa Ubembe tu. Na Ubembe imepata kazi ya kuomba na Mungu anafanya. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Kuko wamoja wa kabila zingine walipoomba, wanaomba wakaambiwa, hii hitaji yenu mwende kwa Wabembe waniletee hii hitaji. Sijui kama unaelewa. Kabila moja iliombea vitu fulani, tulipata hiyo habari keke pale, wakaambiliwa, mimi Mungu nasema hivi kwa kuwajibu, nendeni kwa Wabembe ndio waniletee hilo hitaji, nitalisikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Eske Mbembe unajua kenye Mungu anakuinua? Eske Mkongomani yuko tayari ili Mungu aongoze nchi yao? Eske Ubembe tuko tayari ili Mungu aongoze nchi yetu? Ona, tusome kwanza Luka 17. Nataka waambia kwa faida za kushukuru Mungu, alafu hizo faida tutazitumia hapa hapa. Nitasema tatu tu. Twende, someni Luka 17 mstari wa 17 hadi 19.
Luka 10. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? 18. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Amen.
19.
19. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Amen.
Amen.
Hii ni habari tumesikia hata jana. Wakoma wa kumi, walikuwa 10, eh? Yesu amewaponya wote wakajiendea zao. Lakini mmoja na hakukuwa hata Myahudi, alikuwa Msamaria mgeni tu. Akasema, haya matendo walionitendea ubaba ya kupona, nirudi kumwambia nashukuru. Yesu alipomuona, Yesu akamwambia, hey, mbona mlikuwa 10 wengine 9 biko wapi? Kumbe Yesu alikuwa anangoja aone kama watatoa shukrani. Mungu yuko anakutendea matendo makubwa, Anakutega kuone kama utakiwa toa shukrani. Amen. Mungu ametutendea ishara na alikuwa anatutega tuone kama tutafanya shukrani. Kulikuwa utata, tufanye mkutano tusifanye, sijui. Lakini naona shangaa mkutano wa mwaka huu una watu Una watu bwana. Amina. Mungu alifurahi sana. Yesu akafurahi kuona ndugu anarudi. Akauliza wengine wako wapi? Huyu mgeni tu. Alafu Yesu akafanya kitu kimoja. Wewe kwa kuwa ulirudi kushukuru, akamwongezea kingine. Bwana asifiwe. Alimwongezea nini? Bo, imani yako inakuponya na kama unabariki. Mungu alimwongezea na vingine yulu. Amena. Unaposhukuru Mungu, kile kenye amekutendea ni kimoja, anaongeza kingine. Bwana asifiwe. Tushukuru Mungu ametutendea wale wa Bwana wamebaki kule. Hivi tunashukuru, anataka tenda kingine mubenye alituahidia. Ni ufunguo. Kushukuru ni funguo ya Mungu kukuongezea vingine. Na iko bure. Mungu amesema tusingalifanya ndugu zangu, tungeteketea. Kama huyu usiona Yesu Ule bwana ule Msamaria alipokuja akamwambia, très bien, chukua na kingine. Bwana asifiwe. Nenda ushukuru kwa mwenye alikupatia quelque chose atakuongezea. Mimi niko directeur general. Nishaka engagé wabembe wengi na abanyabilongo wengi. Beba nakiwa nishukuru ni banyabilongo. Mbembe, shukrani, diga. Mr. Ficha. Sitawaficha. Na sibalombake hela kwa kubangaje. Leta dossier huko wapi baba? Sasa mkiwa ndani watu wa Bukavu, wa sijui wa Kinshasa, wa wapi? Oh, Papa DG, merci beaucoup, merci. Na siku atapokea, Papa DG, prends, kamata kidogo unité. Shirika mbembe oe aticho pale bola kinchu. La pa ioto. Sasa ule mna bilongo ule. Nikiwa na promotion, amen. Ikiwa ni kupandisha cheo, nampandisha. Wewe mbembe utabaki hapo hapo. Juu ya tabia tu ugumu. Mtakosa, tutakosa baraka kutokujua kushukuru. Na tushaambiliwa ya mapera tusamee. Mimi napenda kusema tunashukuru Mungu juu atupatie kule bwami wewe Kongo na haki. Amina. Amen. Togola Mungu twa uwanja kola Mungu. Emi ashikara abwami ola mtoza palo kabela wanyi oto. Bwana asifiwe. Iwa ndio alipenda tamu Yesu. Tamu mwelewa Mungu hii. Mungu anatufanyia faveur juu hii bwami inagombaniwa sana. Bwana asifiwe. Huu bwami wa kuongoza nchi katika ufalme wa amani. Kila watu anasema ni sie ni sie. Mimi siko sûr kama wanafanya nao shukrani kama hivi. Sasa sisi tunaifanya tunawahi. Au Mungu asante wamegoto hoje Mungu. Shito tabia kila shikana. Bwana asifiwe. Mwaumba mwenge. Sawa. Amen.
Hiyo lensi yako hiyo.
Mambo ya Nyakati 20. Baba kamata kwanza Mambo ya Nyakati 20. Wa pili. Wa Abeli. Mambo ya Nyakati wa pili 20. Verse 20 na 22 tu. Hapa niko nataka zungumzia mambo ya unaposhukuru Mungu kwa kitu kenye akita kwa ushindi yenyewe uyapata mbele.
Mambo ya Nyakati
Ala,
20 hadi 22.
Yes, 20. Mambo ya Nyakati wa Pili
Ndiyo. 20
20 20 hadi 22.
tunasoma.
Sikupenda kuanza kule kwetu usiku ndugu yangu.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndiyo mtakavyodhibitika. Waamini manabii wake, ndiyo
Waamini wa nani?
waamini manabii wake,
Aha.
waamini manabii wake, ndiyo mtakavyofanikiwa. 11. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
22. Okay. Amen. Amen.
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Aha.
Amen.
Amen. Nimubone msao. Bon, sitasema mingi sana. Hawa Wayahudi hawa walikuwa na taifa moja yenye hawakutosha. Sasa walikuwa wanapiga piga watu wakawahurumia. Benu tomugira ngena mushikalea. Sawa. Wabwenge Mungu bini motenda. Sasa ikafika wakati bala bakwelwa ngena bali. Baenda lwangolonge bashio yaka. Elelongo abakwela ngena. Bashichwa manda. Amena. Wakaja wengi kweli kuja kumalizia watoto wa Israeli. Alikuwa Yehoshafati alipoambiliwa kwamba wale wenye tulihurumia, wale wenye tulitendea mema, wale wenye tulifanya sisi tulihifadhi, wala tugeuka watumalize. Leo wanakuja wengi kweli. Yehoshafati kuona twao. Twao. Mungu obe walotuwela bibyo, walotu watolake, Mungu wa bene, Mungu ashianja mbembe. Yosafati anji tenda Mungu walotu watolake, Mungu tusochohoma na batu batwashikira twalo elange. Mishitende ego bebe. Omo nabii ashima itonde batata banane bapashitere na barevera baskofu tatukaji banabii naongo wasomo haya. Nabii ashitenda musiogope mwalelela labanda kusuku kwa hii musiogope moema bino vita etibi mutukula bama banabii banani ba makanzu tabata kanzu nusu mkamile tebe. Haleluya. Manabii wakatabiri. Nchi yenye haina manabii imekufa. Unaweza kuwa na pastori, unaweza kuwa na evangeliste, unaweza kuwa na mtume, unaweza kuwa na mwalimu. Ukikosa nabii, hey, dega. Yehoshafati akasema, taifa la Bwana, muamini manabii. Papa, sema kole tata. Ombelecha manabii tata sewasi ombelecha. Yale siso lito alamu. Bakasikia na manabii. Wakapanga waimbaji. Wakaingia msifa. Wakaanza tukuza Mungu wao. Yashiro ulo basoda ola bala watu bale bino. Wamanya. Balipigwa bope, kwanza walipigwa bope.
Bo kwa bo. Ba A, ba A, na ba M, sijui nini. Bo, lo, ba ya kanga, ba bo, ba oma, rouge esaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukishukuru Mungu ndio ushindi yenyewe hujafikia. Ushindi umefika.
Amen.
Amena.
Amen.
Hatuyamaliza dosia kule kule. Abayamalizika ba emo ema. Sasa bamo ema tusubai anina lokale hano hano bi. Boshe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atuka tuhomba aba mama. Tatushitenga Mungu amula lile ijulishe o. La saka na ono mkutano walono lushu.
Amen. Amen. Amen.
Ewe ruji ewe toyo ila ama. Tosaka lushu.
Amen.
Hey, tosha kusoma Zaburi ya mama. Zaburi eh? Zaburi 50 23.
Zaburi 50 mstari wa 23. Atoaye zabihu na kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Amen.
Kutukuza Mungu kunatuma Mungu anajulikana. Afanyaye nini
Atoaye zabihu na kushukuru Ndiye anayenitukuza.
ndiye anafanya nini? Unaelewa kutukuza ni nini? Ukifanya shukrani ya public,
Yes.
watu wote wanajua Mungu wa mabondo ule.
Amen.
Mungu afurahia waishi ajabu. Ile mbemba wacha anaunda ishi. Mungu anasema hivi, anitolee nini? Anitoshe, ananitukuza. Unapotukuza Mungu hadharani, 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 inapatia Mungu utukufu, kunapatia Mungu ajulikane. Watajuaje kama wabondo biko na Mungu msipo mwepeke kuvitangaza? Watajuaje? Elia akasema, hey, mama, mama, leta na wema nabii wako ijulikane leo. Ijulikane leo.
Amen.
Mungu, nani ana Mungu? Mungu wa kweli ni nani?
Yes.
Na ndipo Mungu anasema ukimtukuza tu hadharani inatoa Mungu anajulikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi tunamtukuza ili leo ninajua ma YouTube zinaenda huko na kutumesema Mungu kweli. Na wale maadui wanasikia. Siku ya kwanza niwaambie, nilipozungumza haya mambo nilisema tulipofungua mkutano, mtu mmoja akaambia, Papa Askofu, wale wa M kama M nini sijui watakumaliza, watakumbana na mwalinituma. Amena.
Amen, amen.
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 Na tomwa. Na mao mashiko na watomwa ibile inile mbembo wa diaspora. Bosa kana watumwa ni. Wa beno bosa ito ushuhuda. Tamutishwe. Watobwela to ushuhudia aonda aye bonake.
Anyemu.
Anyemu amanyibwe.
Amen.
Eta kujo no Mungu. Ali Mungu amafenefene Mungu amanyibwe.
Amen.
Mama sifa. Kama tu ami ete ke le tout yake. Alors, oh, es ole o wele Mungu occupez-vous de. Sangana no tu. Amena. Na ikaire mushimita na nebo sadaka. Awa sisomelo ite mwisho. Sadaka ya shukrani. Etufungula michango yose. Yose. Na lulu lusu. Eno sadaka Mungu. Eno sadaka eshifungole michango nubalira. Na fungula shibala yugunda. Fungula mchango wa bwami, fungula mchango wa butunga, fungula mchango ye wa mlome ubushina mlome. Fungula mchango ye wa os o watango mesa sadaka wa ya shukrani.
Amen.
Unashibole wakangulile os kaka.
Amen.
Kasomeni na watu. Nimesema hivi, sadaka ya shukrani inafungua milango ilikuwa inafungana. Na Sadaka tunapenda tufungue mlango hiki kirushi kitoke. Sikusema tubadilishe, kitoke kiroho. Juu Mungu aliniambia wingu lenye liko juu ya Kongo litatoka leo. Na wa mapepo wakasirika, wakapenda ase waue watu mwa hiki kika ngetu. Wakapenda ase waue watu. Hakuna mtu atakufa. Hakuna atakaye kufa mwa mkutano.
Amen.
Kwa ema. Bao lo kwa exam no mkutano. Iloko ile kwa paso oya oya se kwa mate. Eno mata na chini ya miguu. Mama goba kila kitu. Rouge chini ya miguu. Enge osi chini ya miguu. Kwa matoa vitendo wewe. Una vitendo chini ya miguu.
Amen.
Mwisha soma.
Tusome wapi?
Zaburi 100
Zaburi 100
na mstari wa 4.
na mstari wake wa 4. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Ingieni ukipenda uishie hapo.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kamata ingine nita develop. Ukipenda uishie hapa. Kamata Zaburi 24:9 na tuone.
24:9.
Maana shukrani inakuingiza katika mlango wa Mungu. Mlango wa kila kitu ukienda kushukuru. Toto shukurani omanyi olo mobe mchango. Ushibwile mkango la olo mchango. Kango. Mungu tatubuli chanungano. Tatushioto ibitwachwa. Betu bose batanga tupata. Michango ukangu. Obe na imani. Nataka tuona mwana, bwela Mungu kangola sadaka. Ulisema fungueni milango, ingieni mlangoni
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
kwa kushukuru. Shukrani inafungua mlango. Sema ingine, Zaburi 24:9.
Inueni vichwa vyenu enyi malango.
Inueni vichwa vyenu enyi malango.
Naam, viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Aha. Ah. Amena. Amena, wewe mlango wa ruje fungua, toka.
Amen.
Mfalme wa amani aingie, toka.
Amen.
Huu mlango wa ruje toka.
Amen.
Fungua, mfalme aingie. Haleluya. Bwela bwela mlango wabo ene. Saka. Mwana wa botonga ingie.
Amen.
Na ita de sadaka leo.
Amen.
Ndela shukrani. Na shukrani ikiwa na make matokeo. Kama tu abie tobe acha.
Tushuke.
Kama kwanza Isaya 45 1 mpaka 4.
Isaya 45.
Bio na awali. Ni wewe. Ishi mubula bula vitu mu atiri jali wewe makala tu.
Isaya 45.
Na to ombe ano enu isatu. Ya busiwa. Amena.
Amen. Isaya 45 mstari wa kwanza hadi 5.
Kama tena vile.
Haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi Masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
Ah. Ah. Mm. Ah. Ah. Okay. Okay.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Ah. Mm. Ah.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata na kukata kata mapigo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani.
Okay. Ah. Ah. Amen. Bwana bwana. Mwingine hazina ya gizani eh? Mungu anakuambia nitakupa hata hazina ya gizani. Pale ametuonesha pale yale ala mwana tola bula bumu. Ni hazina iko mugiza itafunuliwa. Lakini ukiwa na tabia ya nini? Ya kumshukuru na kumtolea sadaka ya shukrani, hakika atafanya. Mie Wakati nilibarikiwa, niliambiliwa nikae baraka, niliambiaga Mungu, ukinipa tu kazi, chochote kitapata kama hela, nitatia mkazi yako. Akanipima. Ananipatia $500 mkanisa muna vyombo vya muziki. Unasikia sauti mwatenjire nana uwa utanga natange noli. Oh, atunewe mwane $1000 wambwechile umangu utanga nataka bibu mnumbata muna ta infra. Ah. Oh no, tumuchanga ale ewa ale sérieux. Il est sérieux, ale sérieux. Ukitoa tu wana waza haiko anaona. Sa wakati wake ukifika sasa wa kufungua malango, milango, utaanza jisahau. Eske unoline bilifika haye?
Amen.
Mbona sielewi?
Amen.
Osongwa oya, monsieur de oboshi onye utakuwa mwalimu, utakuwa mkubwa hapa. Ushike ta usalaula obo imsoshi.
Amen.
Osalaula obo imsoshi.
Amen.
Bawamba kama balaa. Atoke pale alishakawia budeje. Ba ayeba ili na madokima mpaka Kinshasa longe maoto.
Amen.
Mungu anu Mungu. Tokyo bana nya isa nya iomi ya anu achi. Ile nabo oya. Kama nishilo iomi kama iomi na nani kama iomi na
Mm.
Hivi ndio Mungu.
Okay.
Ukitoa analeta toa toa toa. Atakuchunga, atakutetea, atakuongezea mpaka utajisahau.
Amen. Amen.
Malango yote yatafunguka na hazina ya gizani. Gizani si kusema hazina ya mapepo eh? Yenye anaficha kwamba chini o obisolele. Ngitome baba washimbo wana bamu ucho wanu wa Amerika. Ba chutu. Bakwatiri Tshisekedi lakini betu byetu tutakubisa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kisha baadaye hazina ya gizani inafunuliwa, utajiri unaingia ajili ya nini? Ya sadaka ya shukrani. Na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Tuombe. Tusaidie yetu. Tubole Mungu mwakole Mungu. Mwakole. Tusakete eno etu ato ole amishi eno. Otongeleche eno ya maa. Tuimanewe. Tuimanewe achana mwana Mungu tuombe isake na vraiment. Ukingo kwa kuwa kuku wenyewe anapenda wapigwe, hata na manabii wapigwe, hasa mwe wa nabii mpigwe pepo ya majini. Juu niliambiliwa baharini kuna kuja mambo makubwa. Mpigwe majini, mwanze kutabiri venye viko havyo, mwanze kuwa sijui haye vitu vimwe vimwe. Na balijua kama mwenye uko unaleta siri za mbinguni. Waongwa Yosafati atenda ni kwa ungelelo ya atenda banabii. Mwaza shetani akuta banabii. Wamona umwetu mwana nabii anu shetani amkona na ile mwana. Wabenga akwe amempatia shetani haya akaja ungama. Sasa wakubwa zangu mngekuja tusaidiane kuomba. Tuombe nchi hiki kitu kitoke, hiki kipande rouge yenye inaua. Sikuambia mshanje drapeau ni kiroho je pense. Hii damu yenye kuna mwangika Mkongo ishe gisa aliproteger Fizi, gisa alikinga Fizi, akinge pia Dakuli. Baba Amos, Amos na kuinua leo njoo.
Tenda e Baba, tenda,
Haleluya. Amen.
tenda e Baba,
Kabila mzee, kabila mzee.
tenda e Baba,
Taguro na itenda kata.
tenda e Baba, tenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungeinua mikono yetu juu, tuinue mikono yetu juu, tuseme: Mungu wa mbinguni,
Mungu wa mbinguni,
Mungu wa mbinguni,
Mungu wa mbinguni, wewe ni mtawala,
wewe ni mtawala, wewe ni juu ya kila roho,
wewe ni juu ya kila roho,
wewe ni juu ya kila nafsi.
Wewe ni juu ya kila nafsi.
Utukufu wako tunakupatia wewe peke yako,
Utukufu wako tunakupatia wewe peke yako,
wala hatutaugawanya na nafsi nyingine.
Wala hatutaugawanya na nafsi nyingine.
Tunatamani rehema yako,
Tunatamani rehema yako,
twahitaji utendaji wako,
twahitaji utendaji wako.
Utende kama Baba,
Utende kama Baba,
ututendee kama mkuu,
ututendee kama mkuu,
ututendee kama mfalme,
ututendee kama mfalme.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuja kuileta nchi yetu,
Tunakuja kuileta nchi yetu,
tunainua bendera yake,
tunainua bendera yake,
twainua alama zote kwenye bendera,
tunainua alama zote kwenye bendera.
Tunakuonyesha damu ambayo imejaa nchini.
Tumekuonesha damu ambayo imejaa nchini.
Tunahitaji mapinduzi sasa,
Tunahitaji mapinduzi sasa, Tunahitaji mabadiliko sasa.
tunahitaji mabadiliko sasa. Damu iliyomwagika,
Damu iliyomwagika, damu iliyomwagika kwa watu waliojitoa, damu iliyomwagika kwa watu wasio na hatia, kwa watu wanaokanyagwa,
damu iliyomwagika kwa watu waliojitoa, damu iliyomwagika kwa watu wasio na hatia, kwa watu wanaokanyagwa, wanaofanywa bila heshima,
wanaofanywa bila heshima,
kwa manufaa ya wezi
kwa manufaa ya wezi na wanyang'anyi na wavamizi, tunakwenda kupindua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
na wanyang'anyi na wavamizi, tunakwenda kupindua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu iondoke, damu iondoke.
Damu iondoke, damu iondoke.
Wakongo wanauliwa kama watu wasio na thamani.
Wakongo wanauliwa kama watu wasio na thamani.
Kwa jina la Yesu, tunapindua, tunaharibu haya madhabahu ya giza inayoua bila hatia, inayoua kwa kuangamiza, inayoua ili itawale.
Kwa jina la Yesu tunapindua, tunaharibu madhabahu ya giza inayoua bila hatia, inayoua kwa kuangamiza, inayoua ili itawale.
Bwana, tunaleta amani, tunatangaza amani, tunaondoa damu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, tunaleta amani, tunatangaza amani, tunaondoa damu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya mauaji ondoka, roho za ukatili ondoka,
Damu ya mauaji ondoka, roho za ukatili ondoka,
roho za mauaji ondoka
roho za mauaji ondoka kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kubaka wanawake ziondolewe kanisani,
Roho za kubaka wanawake ziondolewe,
roho za kuua watoto kama kafara ziondolewe nchini
roho za kuua watoto kama kafara ziondolewe katika nchi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watumishi wachafu nchini
Watumishi wachafu nchini
wanaoweka watu wako kafara
wanaoweka watu wako kafara ili damu imwagike, ili wapate madaraka, ili wapate heshima, ili wapate siku za kuishi.
ili damu imwangike, ili wapate madaraka, ili wapate heshima, ili wapate siku za kuishi. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko.
Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko.
Leta watumishi nchini wanaokuwa na kilio cha wananchi,
Leta watumishi nchini wanaokuwa na kilio cha wananchi,
wanaojitoa kwa ajili ya wananchi,
wanaojitoa kwa ajili ya wananchi,
wanaojinyima ili wananchi wapate.
wanaojinyima ili wananchi wapate.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba maombi sasa peke yako, omba maombi peke yako.
Mungu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu tangu sai kwa jina la Yesu. Emekanga tomatela bias kwa jina la Yesu. Msiwose umandala makulu osake, msiwose osake ose tomatela umandala meto makolo, umandala meto makolo, msiwose tomatela wose umandala meto makolo wose osake sibe wenge wenge bwawo salo sae bwawo.
Oha
Baba,
Oje kama rouge wa demokrasi kama matela umana na makuru ojina la Yesu leo babibole osale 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 Yesu.
tunatangaza amani, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi damu ya Yesu. Tunatangaza ushindi, tunatangaza baraka, tunatangaza amani, tunatangaza ushindi
Ya ochumbe lole ojina la Yesu ochumbe lole ojina la Yesu ochumbe lole ojina la Yesu ojina la Yesu ojina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatangaza ushindi, tunatangaza baraka, tunatangaza amani, tunatangaza tunaondoa nguvu za giza, kiroho za kuzimu, mipango ya machawi ya walogi, mipango ya majengo ya wengine, kwa damu ya Yesu. Baba, tunabomoa, Baba, tunabomoa, tunaharibu,
Jina la Yesu.
tunaomba nguvu tangu siku hii, nuru imulike, nuru imulike, nuru imulike, nuru imulike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sauti.
Tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi, tunatangaza baraka, tunatangaza uponyaji wa nchi yetu, uponyaji wa nchi yetu, uponyaji wa nchi yetu, uponyaji wa Kongo tangu siku ya leo, tangu saa hii, tangu muda huu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, rafiki, jina la Yesu, fire, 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 rafiki, my God. Hallelujah. Hallelujah. Saka, saka, saka mkongo.
Mikono ya vigelegele kwa Bwana, makofi na vigelegele kwa Bwana, makofi na vigelegele kwa Bwana, makofi na vigelegele kwa jina la Yesu aliye hai.
Ichalabuga, saka, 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 saka. Yes. Hallelujah.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Pigeni makofi na vigelegele kwa utukufu wa Mungu. Baada ya jina Pigeni makofi na vigelegele mbele za Mungu tukufu.
Oh, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana.
Bwana. Vigelegele.
Tunatangaza ushindi,
Haleluya. Vigelegele kwa Bwana. Vigelegele kwa Bwana. Makofi kwa utukufu wa Mungu. Makofi kwa utukufu wa Mungu.
tunatangaza nguvu, tunatangaza amani, tunatangaza vitu vyote chini ya miguu ya Bwana tangu saa hii.
Makofi kwa utukufu wa Mungu. Haleluya.
Unajibu maombi,
Wachungaji,
unajibu maombi,
manabii wote na mitume ambao wanashambuliwa sababu ni watumishi, waje mbio tuombe.
oh,
Wote walio na vita sababu ni watumishi. Wote walio na vita vya kiroho sababu ni watumishi.
maombi,
Wote wanaopigwa vita sababu ni watumishi.
maombi, unajibu.
Wote wanaopigwa vita sababu ni watumishi. Leo vita unavyovipitia, Mungu ageuze lugha yako ya vilio iwe lugha ya sifa, iwe lugha ya kushukuru, iwe lugha ya kuinuliwa, iwe lugha ya kukubaliwa. Walio katika vifungo, wanaoshambuliwa, walioonewa, roho za maasi, roho za maanguko zinazowawinda, roho za watoto wanaowarudisha nyuma, waume zenu wanaowatarabisha, wajirani, maadui kanisani, kwa jina la Yesu.
Kungwelele anelongo. Kungwelele babondo. Kungwelele anelongo. Kungwelele babondo. Kungwelele anelongo. Elongo yane mungwelele na mulisha msawa wa mbesi. Ile ombe mbomba wa esini ikulu. Nibonile nenu. Nibonile nenu.
Amen.
Nibonile nenu.